Tazameni, tazameni.
Mama, mama, Mymuna, Mymuna, Mymuna. Yeah. Nilikutana naye Sabasaba mida saa 7, zinamvuka raba na nguo zilizomkaba kigoli. Wakali wa kwanza lishamkaba. Hii story ni story moja kati ya maktaba. Malikia wa Sheba nikiwa solo na Makeda, tukianzia urembo na zawadi alizobeba, shingo kwenye bega, uosi wa vinega, sauti yenye mvuto kanguli Miriam Makeba. Alikalisha kitako na kunieleza hadithi, hadithi njoo uongo kuzaliwa kuwa nithi, sehemu yenye miti mirefu loleta mvua, waliomba dua hii ni kabla waje wenye mashua. Aliishi kwa amani ya kupenda kuwa mtumwa, nchi yenye rutuba kila lelima alivuna. Alikojoa maji kwenye Tana na Ruvuma, alijaliwa kizazi cha Mandela na Nkrumah. Chuchu milima, jasho yake ilikuwa maziwa, mbegu na mkulima kote bara na visiwa. Alinitajia majina Selassie na Shaka Zulu, alikuwa mkali watu weupe walipozuru. Usimsifie elimu, angekutajia Timbuktu. Hakupenda ubaguzi kama Desmond Tutu. Kipindi cha mtutu, Wahutu na Watusi, zilikuwa ni mbinu za kupunguza watu weusi. Waliona fahari kwake wakaja mnajisi, leo anauziwa dawa baada ya kupewa bure virusi. Nikianza sauzi nikipandia mpaka Misri, naona kizazi maskini na akina jinsi. Mymuna anatoka machozi akifuta jasho, akikumbuka jinsi walivyomfanya Stephen Biko, Thomas Sankara wa Burkina Faso, akihofia sana kuhusu kizazi kijacho, kizazi ambacho kinashinda kwa runinga, kilichotupa mahando na kuvalia marinda, kilicho na umaskini, maradhi na ujinga, kinachoamini anayefanikiwa huwa anandinga. Anawamii sana walotekwa na jahazi, kizazi cha Oprah Winfrey na kina Jay-Z, Malcolm, Martin Luther King na Marcus Garvey, na zile harakati za kutaka kurudi Swazi. Aliamini ana mali uliza Mansa Musa, hulka njema sio kama sutra, kichwa Medusa. Waandishi watandika kina Chinua Achebe, zitasikika sauti za Kuti na Lucky Dube. Motherland alijivunia lugha ya asili, lugha za kikwetu na ile lugha ya Swahili, mbuga za wanyama zinazotuingizia utajiri. Her name is Africa, paradiso ya pili.
Mae dalawa kae aywagbi. Mae dalawa kae aywagbi. Mae dalawa kae aywagbi. Mae dalawa kae aywagbi.
Naufia uhai wangu alinambia, wataka kumkata kichwa leo amerudi, wanamzugia kofia. Akitazama familia yake analia, anahofia akiondoka yeye hakuna atakayeandika historia. Ona siku hizi matunda nauzia mitini, omba omba mjini wakulima walioacha mpini, wanaishi juu ya madini na bado aliitwa maskini. Aliniambia alikuwa na sala hata kabla hajakuja dini, kabla hajakuja nyinyi. Siasa na dada kampeni, kuuza rasilimali na kutujazia madeni, huku mnajenga nchi na zile fito za maskini, mkiuza sera kwa kutumia picha za maskini. Alinikumbatia kisi nimekuwa swaiba, alinambia stori ya mipaka hakuiona faida. Alinikumbusha kisa cha Nyerere na Idi Dada, sehemu ilizua vita, bunduki zikawa msaada. Oneni wanakupa maradhi waje na tiba, haitoshi wakishaua wanahudhuria misiba, wanakulaza njaa alafu wanauliza kama umeshiba, wanaiba alafu wanarudi kupatia misaada. Alisikitika na hichi kizazi cha Sidika, mila imekufa desturi hakuna uwezi saidika, zinazokera picha rangi ya ngozi na saulika, hawafanani tena wanayo wamebadilika. Mymuna anasema, Mymuna anaanguka, ona anasikitika, amepoteza hulka, anauliza ka kizazi kitakuja badilika. Mymuna analia, machozi anamtoka.
Mae dalawa kae aywagbi. Mae dalawa kae aywagbi. Mae dalawa kae aywagbi. Mae dalawa kae aywagbi.
Mymuna, Mymuna, samahani Mymuna, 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 pole.